Bunge, habari za leo, natumaini ni wazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na leo nimewaletea habari ya huyu dada anaitwa Magreth Mashuwe ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha SUA pale Morogoro. Alikuwa anasoma masomo ya science ya mazingira, environmental science. Kwa hiyo mdada alikuwa ni environmentalist, lakini pia aliweza kuhitimu masomo yake hayo tarehe 26 Novemba mwaka 2021, lakini tarehe 14 Disemba aliripotiwa kupotea, ambapo alikuja kupatikana tarehe 18 Disemba. Kwa maana hiyo siku 4 alitangazwa kupotea. Na kumbuka East alitoa hii story kwenye Insta yake pale, kama kuna mtu atamuona and all that. Lakini kwa bahati mbaya mwili wake ulipatikana tarehe 18 ukiwa umeuawa, na wakati huo chanzo cha kifo chake kilikuwa bado hakijafahamika kwamba ameuawa na nini, amefariki vipi, imekuwaje mpaka amekufa. Lakini mwili wake huo ulipatikana katika mashamba moja ya mashamba huko Morogoro karibu na chuo hicho. Na katika kufuatilia, kutokana na taarifa aliyoitoa mkuu wa makosa ya jinai mkoa huo wa Morogoro, alisema kwamba mwili wake ulionekana shingo imelegea na kusemekana kwamba inawezekana hicho ndicho kikawa chanzo cha kifo chake, kwa maana kwamba haijulikani bado, japokuwa postmortem imesema kwamba inaonekana amepigwa sana sehemu za kichwani, lakini pia Magreth anaonekana amebakwa. Sasa na kwa polisi kwa mpaka sasa wanamshikilia mtu ambaye anasemekana ndiye alikuwa mpenzi wake ama rafiki yake wa kiume, kwa kuendelea kuwatafuta hao watu ama chanzo kilichofanya mpaka Magreth afariki. Lakini kilichonileta kwako leo mbunge ni kwamba kwa nini vifo vingine vinakuwa vinanyamaziwa? Yaani kifo ni cha kinyama sana, lakini watu au mamlaka husika wamenyamaza, kinakuwa kama hakitiliwi maanani, kwamba yani kinachukuliwa kwamba hakijatokea kitu kibaya. Si mnanielewa nikiwa nasema hivi? Leo I'm very calm kwa sababu actually ni jambo la huzuni sana, la huzuni mno kuona kwamba kuna mtu amefariki. Sio tu amefariki, amefanyiwa unyama mpaka kufariki, lakini pia vyombo vya habari vimenyamaza kimya, watu wahusika wanalichukulia kama yani kama ni kitu cha kawaida, let's say amefariki kwa ugonjwa or something, lakini ukiangalia kumbe kifo chake kina maswali mengi na kinahitaji majibu, hasa kwa wazazi wake, ndugu zake, ndugu zake wa karibu, marafiki zake na kitu kama hicho. Sasa basi, kwa kuangalia hilo, nakumbuka jana East alipost. Baada ya kupost akasema tu mwili wa marehemu umepatikana sehemu fulani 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 hivyo. Kwa hiyo yani ikaonekana kwamba Original East Media ndo wana hiyo taarifa, kwamba media zingine hawana taarifa. So today nimeona kabisa kwenye posts pale kwamba ni kitu ambacho kimepuuziwa, na baada ya East kukiwekea msisitizo sana, yani kwamba like kwa nini media zingine zinyamaze, kwamba hakuna mamlaka husika, hakuna mtu anayehusika kwenye hili, kwamba aliyefariki ni nani, ni mnyama au ni ng'ombe au ni nani, au ni binadamu mwenzetu ambaye anahitaji concern na maswali ambayo watu wake wa karibu wanayo, lazima wajibiwe either kisheria au kinamna vingine wanavyofahamu wao, lakini hili swala lishughulikiwe, lisiwe kimya. Na hapo ndo ukaona wakina Millard Ayo wameposti, Global wameposti, sijui ile ya Shigongo wameposti, na other medias wamepost kuonyesha kwamba wana concern au wamepata concern ya jambo hilo. But this is not good. Sio kwamba ni kwa ushauri tu kwa media zingine ambazo watakuwa wanasikiliza, tuwe tunafanya vitu kwa mpangilio, kwa maana kwamba tufanye vitu kwa vyote kwa ujumla, kumaanisha kwamba Ukiwa na jambo linalohusu jamii, tukiachana na habari za kimbea, tukiachana na habari za udaku, tukiachana na habari za msanii mmoja mmoja kwenye nyanja tofauti tofauti tunazoenda kuzigusa, lakini pia twende kwenye jamii zetu tuzungumze yale mambo yanayotuhusu, ili basi kupitia sisi media kama media basi ziwafikie hasa wale wanaohusika, kwa sababu mimi naamini sana media ni chanzo kimoja cha habari ambacho kinaweza kikamfikia muhusika kwa wakati. Tena sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa kabisa, muda tu kidogo mtu anapata taarifa. So tutumie media zetu vizuri kufikisha ujumbe, tukiachana na habari za udaku, tukiachana na habari zingine za maendeleo, lakini panapotokea tatizo basi tujing'ang'amue ama tujidadavue, hakika ujumbe ufike kwa wale wanaostahili. Mimi sikukiona hiki kitu kama ni sawa kwamba tunyamaze kama media, hapana. Yaani tuwe na kazi ya kutoa udaku tu, udaku tu, udaku tu, pasipo kuangalia yale mambo ya msingi. Kama hichi kifo ni kitu cha msingi sana ambacho watu wamekinyamazia. Ukiangalia kile chuo, kuna watu wamerudi kufanya supplementary. Kuna watu ambao wapo pale hawana nauli za kurudi kwao. Kuna watu ndo maisha yao pale mpaka miaka 3, 4 au 5 wanaofanya maisha yao ili kutimiza ndoto zao katika kile chuo. Serikali inafanya nini kuhusu hili? Nani anayehusika? Zile wizara za ulinzi na usalama kila siku wanazosema zipo, zinashughulikia vipi hili jambo? Si mnanielewa bunge? Na jitahidi kuweka msisitizo kidogo ili basi mambo ya msingi yawe yanaongelewa kwenye media, yawe yanaongelewa especially ukiwa unajua kwamba wewe una nguvu katika jamii, basi tuongelee masuala ya msingi sana kama hili la huyu dada Margaret. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi na ampunguzie adhabu ya kaburi. Lakini pia serikali kama serikali lazima itafute mbinu ya kulinda wale waliobaki na kuwatafuta wale wanaohusika. Haiwezekani uhai wa mtu ukatolewa bure, yani bila kosa tu, yani mtu uhai wake unakatishwa alafu kwa kupigwa na kubakwa. Amefanya kosa gani? Amefanya kitu gani? Yani mpaka labda unamkodishia mwenzako sijui gang wanafanya vitu kama hivyo. Ai, it's not good jamani, eh? It's not good. So habari imeniumiza sana. Dada watu walale mahali pema peponi, lakini pia sheria iangalie namna ya kudili na hivi vitu, lakini pia kuhakikisha usalama wa wale ambao wapo mpaka saizi pale chuoni wanaishi kwa kusuasua na yani wanaishi kwa wasiwasi, na maanisha wanaishi yani hawana usalama wa maisha yao kwa leo au kesho, especially kwa watoto wa kike ambao wanatoka peke yao usiku. Wanachuo wanapenda ku have fun, wanapenda kutoka, wanapenda vipi, usalama wao umekaaje? Nauliza sasa kwa watu hawa wa SUA na vyuo vingine perhaps. Hii imetokea SUA, lakini pia vipi kuhusu usalama wa wanachuo wengine ambao wako katika vyuo mbalimbali? Tukutane kwenye comments kama kawaida. Jina langu naitwa DEE, ukipenda kuniita D sio mbaya. Nikuage kwa namna hiyo kwa siku ya leo, kwa sababu na huzuni sana na sitaki maneno mengi kama mnavyoniambia kwenye comments, but tumalize kinamna hiyo kwa leo.